Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Aamintum man fi as-samai an yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Am amintum man fi as-samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim fakayfa kana nakir. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahmanu innahu bikulli shay'in basir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaondokea kwenye aya ya 15 hapo kwenye Suratul Mulk. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Yeye Allah ndiye aliyejalia kwenu ardhi ikawa tiifu, dhalili. Kwa hiyo itembeeni kwenye pande zake zote na mule katika riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala, na marejeo yenu ni kwake. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yani Allahu jalla wa ala ja'ala lakum al-ardha layyinatan sahlatan al-masalik. Allah amejalia kwenu ardhi ni dhalili, ina aina ya utiifu laini, mnavyoituma inatumika. Famshu fi manakibiha fasluku ayuha nnasu, piteni enyi watu, fi jawanibiha, kwenye pande zake ardhi zote, wa atrafiha, na kingo zake. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, maana yake fasafiru haithu shi'tum, safirini mpendavyo juu ya ardhi. Allah ameirahisisha safari juu yake kwenu. Min aqtariha, kwenye pande zake zote. Wataraddadu fi aqalimiha, na tembeeni mara kwa mara kwenye majimbo au maeneo yake hiyo ardhi. Wa arjaiha, na pande zake zote. Lilmakasibi watijarati, kwa ajili ya masala yenu ya uchumi na biashara. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki za Allah. Yani wantafiu bima an'ama bihi jalla wa ala, nufaikeni kwa zile neema ambazo amewaneemesha kwa kupitia hiyo ardhi Mola wenu jalla wa ala. Min anwa'i lkasbi warizqi, amekuwekeni aina mbalimbali za uchumi na riziki katika ardhi hiyo. Qala al-Ulusi, amesema Ulusi, kathiran ma yu'baru an wujuhi lintifai bil akli, mara nyingi huzungumzwa katika njia nyingi za manufaa, huwa mara nyingi inazungumzwa chakula, liannahu al-ahamu al-aamu, kwa sababu chakula ndio kitu chenye umuhimu mkubwa na kinahusu viumbe wote. Viumbe wote wenye uhai wanaishi kwa kutegemea chakula. Wa fil ayati dalilun ala nadabi atasabubi walkasbi. Aya hii ina aina fulani ya uhimizaji, inatuhimiza sisi Kuwa tunatakiwa tufanye sababu, tujitume, tufanye ile sababu ya kupata kwetu uchumi na riski, lakini Allah ndiye musabbib, ndiye anayetuwezesha kwenye hizo sababu zetu tukapata kile ambacho tunakitafuta. Wa huwa la yunafi tawakkul, na huku kuambiwa ujitume ufanye sababu hakupingani na kule kuambiwa umtegemee Allah. Manake kumtegemea Allah sio tu ukae nyumbani utegemee Allah akushushie pesa, akushushie chakula kutoka mbinguni, hazipingani. Hivyo ukishika jembe ukalima, ukaweka mbegu, ukaifukia, ukaondoka, pia ni kutawakal kwa Allah, kwa sababu ulichokifanya wewe ni sababu, halafu Allah ndiye ambaye kwa sababu ile atakufikisha huko ambako mwenyewe unatarajia. Faqad marra Umar radhiyallahu anhu biqaumin faqala, Umar aliyokuta watu siku moja akawauliza, man antum, nyinyi ni nani? Mbona mpo hapa kwa muda mrefu? Faqalu, wakasema wale watu, almutawakkilun, yani wanamaanisha nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi ni watu tunaomtegemea Mungu, tumekaa hapa, riziki zetu zinakuja hapa hapa. Faqala Umar akasema kuwaambia, bal antumul mutawakiluna, lastum mutawakkilun bal antum mutawakilun, nyinyi sio mnaotawakali kwa Allah, lakini nyinyi ni watu mnaosumbua wenzenu, mnajifanya ni mizigo. Watoke watu wengine wakahangaike, halafu katika wanachopata wafikirie kuna na akina fulani pale. Innamal mutawakkilu, Umar akasema mtu mwenye kutawakali kwa Allah, rajulun, ni mtu ambaye alqa habbahu fi batni al-ardi, anakwenda kuweka mbegu yake kwenye tumbo la ardhi. Watawakkal ala rabbihi azza wa jalla, akashaiweka mbegu akarudi nyumbani pale ndo anatawakal kwa Allah jalla wa ala. Wa ilaihi nushur, na kwake Allah kuna siku mnakusanywa. Ilaihi taala almarji'u ba'da almauti walfana, kwa Allah ndiyo marejeo yenu baada ya mauti na kuondoka hapa duniani, mtarudi kwa Mola wenu. Na mkirudi sio mmerudi tu kwa mambo ya maisha, hapana. Mkirudi kwa Mola wenu mnarudi lilhisabi waljazaa, mnarudi kwa ajili ya hisabu ya matumizi ya dakika zenu za hapa duniani na neema mbalimbali mlizopewa, vipi mlitumia, halafu mnalipwa kwa mujibu wa vile mlivyofanya. Thumma tawaada taala kufara Makka, halafu Allah akawakemea makafiri wa Makka almukadhibina lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, faqala, wale waliokuwa wanamkadhibisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Allah amewakemea kwa kusema, aamintum man fi samai an yakhsifa bikumul arda, nyinyi Makureshi mmejiaminishaje na yule ambaye utawala wake uko juu mbinguni? Mmejiaminishaje ya kwamba hawezi kukuzamisheni katika ardhi? Yani mnafanya maudhi, mnakumbushwa, mnaleta jeuri. Mmejiaminishaje kwamba Allah hawezi akawaangamiza kwa kuwazamisha katika ardhi? Hal amintum ya ma'shara al-kuffari rabbakumul ali al-kabir, hivi nyinyi makafiri mmejiaminisha na Mola wenu ambaye ni mtukufu na mwenye cheo cha juu, mmejiaminisha kwake kwamba hawezi akawaadhibu? An yakhsifa bikumul arda, mnadhani hawezi akakudidimizeni katika ardhi? Fayughibakum fi majahiliha, akakupotezeni kwenye kwahala kusikojulikana kwenye hiyo ardhi. Yani mtu anaweza akazama katika ardhi, halafu watu wakasema kazama hapa, wakachimba hata kilomita moja wasikukute. Baada ma jaalaha lakum dhalulan tamshuna fi manakibiha, mmejiaminisha kwamba Allah hawezi kukudidimizeni umo kwenye ardhi mkapotea kabisa, baada ya kwamba ardhi hii kaifanya kwenu ni dhalili, tiifu, nyenyekevu, mnatembea na kunufaika na neema zake mbalimbali.
Fa idha hiya tamur, je, Allah akikuzamisheni katika hii ardhi ndo pana kutembea tena hapo? Mtafanya hizo harakati zenu? Yani mkididimizwa humo ndo mmemalizika. Fa idha biha, tahamaki mkishadidimizwa katika hiyo ardhi, tataribu wa tahtazu bikum hazza shadida anifa, mkididimizwa katika ardhi, ardhi itawashughulikia, itaenda nanyi sambamba na itawatikisa tikisiko kubwa la nguvu. Qala Razi, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, walmuradu, makusudio ya kauli hii ya Allah, anna Allah taala, hakika ya Allah mtukufu, yuharriku al-arda inda al-khasfi bihim, kwanza huitikisa hii ardhi anapotaka kuwadidimiza watu ndani yake, hata tataribu wa tataharrak, mpaka ikawa ardhi haina utulivu, inayumba na inatetemeka. Fatalu alaihim, kwa hiyo kilicho juu yao kitawakalia wao juu, kwa hiyo wao watakuwa wako chini, kama vile tunavyoona watu wanakufa kwenye maporomoko. Watu wako bondeni wanatafuta mahitaji, ardhi ya juu inaporomoka inawafunika, inatokezea. Au watu wako migodini wanatafuta dhahabu na fedha, likakatika pande la ardhi ya juu, wakawa ndo wamepotea, ndo mwisho wa maisha yao. Wala hawasumbuki watu kutafuta marehemu na nini, sehemu yenyewe dhiki. Wahum yukhsafuna fiha fayadhhabun, ikifanyiwa hivyo ardhi, watu wanakuwa wamezamishwa ndani ya ardhi, wanapotea. Wal ardu fawqahum tamuru, na ardhi iliyopo juu yao inakuwa inatembea. Fatalaqihim ila asfali safilin, ardhi ikitembea inawapeleka sehemu ambayo wao wanakuwa wako chini kuliko wale ambao waliwekwa chini yao. Walikosea wakatiwa adabu, wakapotea kabisa kwa adabu hiyo. Am amintum, au tuseme mmejiaminisha sana, man fi samai, dhidi ya yule ambaye ufalme wake utawala wake uko juu, mmejiaminisha naye, an yursil alaikum hasiba, kwamba hawezi kukuleteeni adhabu ya upepo. Ai, maana yake am amintumullah al-ali al-kabir, au mmejiaminishaje na Allah ambaye ni mtukufu na mkubwa, an yursila alaikum hijaratan minas samai, kwamba hawezi kukuleteeni mawe kutoka juu mbinguni. Hasiba ni mvua ya mawe. Kama arsalaha ala qaumi Lutin wa ashabil fili, mnaweza mkapigwa kwa mawe kama walivyopigwa qaumu Lut na ashabul fil. Mmejiaminishaje kwa Allah kwamba hawezi kukufanyieni hivyo? Fasataalamuna kaifa nadhir, kama mawaidha yote haya na maonyo yote haya hamsikii, muda si mrefu ujao mtajua namna gani Allah akileta maonyo yake yakipuuzwa, hatua anazochukua. Endeleeni na jeuri na kupinga hivyo hivyo. Fasataalamuna, muda si mrefu mtajua, kaifa nadhir, vipi Allah anavyofanya yanapopuuzwa maonyo yake. Yani maana yake fasataalamuna inda muayanati aladhabi, muda si mrefu mtakuja kujua pale mtakapoiona adhabu. Kaifa yakunu indhari wa iqabi lilmukadhibin, inakuwaje maonyo yangu ninayowaonya viumbe wangu halafu wakapuuza, mwisho wake adhabu ninayoitoa kwa waliopuuza maonyo yangu, mtajua muda sio mrefu. Wafihi waidun wa tahdidun shadid, katika kauli hii ni kauli ambayo inatisha, ina makamio na makemeo makali. Allah amewakemea hawa makafiri. Wa asluha, Na asili yake nadhiri. Neno la mwisho kwenye aya limemalizia nadhir. Nadhirun ni mwonyaji, lakini Allah anamaanisha kaifa nadhiri, kaifa nadhiri, fasataalamuna kaifa nadhiri, vipi inakuwa matokeo ya aliyepuuza maonyo yangu. Wanakiri, na hiyo nyingine nakiri. Nadhir na nakir, maana yake zote zinanasibika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhiri maonyo yangu, na nakiri adhabu yangu. Fahudhifat ya, hiyo ye imeondoshwa, muraatan liruusi alayati, kwa kuchunga umaliziwaji wa aya. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, na kwa hakika walishakadhibisha watu wengi kabla ya hawa Makureshi. Mitume wengi walitumwa kabla ya Muhammad, na mitume hao wengi walipingwa na watu wao. Kwa hiyo wao wanaompinga Muhammad sio kwamba ndo wamefanya jambo kwa mara ya kwanza, na wanasomewa wenzao walofanya kama wanalolifanya walichukuliwa hatua gani. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hawa wanaopinga sasa sio waanzilishi wa upinzani, walishapinga waliopelekewa mitume kabla yao. Maana yake walaqad kadhaba kufaru lumami sabiqati rusulahum, makafiri wa umma zilizopita na wao waliwakadhibisha mitume wao vile vile. Kaqaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda wa amthalihim, kama kaumu ya Nuh, Ad na Thamud na wanaofanana na hao ambao tunawakuta katika sura mbalimbali za Qur'ani wamesimliwa. Kwa hiyo na watu wa Maka wanaambiwa, nyinyi sio kwamba ndo mmevumbua jambo hili, mnasomewa taarifa za wenzenu ambao walipelekewa mitume wakawakadhibisha, kama ambavyo na nyinyi mmeletewa mtume mnamkadhibisha. Walikadhibisha wenzenu waliopita kabla yenu. Wa hadha tasliyatun lirasuli sallallahu alayhi wasallama. Maneno haya yana pande mbili. Upande mmoja, tasliyatun lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye aone kwamba hili jambo sio limeanza kwake. Wenzio wote waliotumwa walikutana na changamoto ya upinzani kwa watu wao. Kwa hiyo na yeye avumilie kama walivyovumilia wenziwe, kama Allah alivyomwambia katika aya nyingine, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, vumilia na wewe mashaka ya kulingania kama walivyovumilia wenzako waliopewa majukumu mazito ya kazi ya dawa. Kwa hiyo analiwazwa akisomewa visa vilivyofanyika na umma zilizopita. Lakini pia maneno haya haya kwa upande wa pili, watahadidu liqaumihi almushrikin, ni makamio ya Allah wanaokamiwa wale kaumu ya mtume washirikina, kwamba na wao wanasomewa vituko vya wenzao waliopita kabla yao, na wanasomewa pia yaliyowakuta kwa vituko vyao. Kwa hiyo na wao kama wanaiga mwendo ule ule, yatawakuta kama yaliyowakuta wenzao. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hawa wakadhibishaji wa sasa walishakadhibisha wenzao waliopita kabla yao. Fakaifa kana nakir, lakini isomeke, tambueni hao waliokadhibisha mwisho wao ilikuwaje? Adhabu ya Allah walioipata ilikuwaje? Na hawakudhulumiwa kwa sababu walipelekewa mitume, walinasihiwa sana, wakabembelezwa muda mrefu, hawakusikia. Walipozidisha jeuri ndio wakaadhibiwa. Fakaifa kana inkari alaihim, ilikuwaje juhudi niliyoifanya kuwakemea, kuwagomba, binuzuli la adhabi, na hatimaye nikawateremshia adhabu, kuwaonyesha sikuridhika na walichokifanya. Nimewatumia mjumbe wakamdharau, nimewapa maagizo yangu wakayapuuza, niliwahukumu kwa kuwapa adhabu. Alam yakun fi ghayati alhauli walfadaa, Kilichowakuta si kilikuwa katika kitisho cha hali ya juu, kibaya sana kwao, lakini sababu ni kupuuza kwao. Thumma lamma hadharahum, kesha baada ya Allah kuwatahadharisha makafiri, ma asa an yahilla lahum min alkhasfi wa irsali alhasib, wametahadharishwa kwamba huenda likawakuta moja katika haya yaliyotajwa hapa. Min alkhasfi, wanaweza wakazamishwa ardhini, wa irsali alhasib, au kupelekewa mvua ya mawe. Baada ya kujulishwa hayo, nabahahum ala al-i'tibari bitayr, amewatanabahisha makafiri hawa wazingatie ndege, hawa ndege wanaoruka. Nabahahum, Allah amewatanabahisha ala al-i'tibari bitayri, wazingatie maisha ya ndege. Wama ahkama Allahu min khalqiha, na jinsi Allah alivyotumia hikma kubwa kumuumba ndege. Ndege anaruka angani, binadamu haruki, lakini siku hizi kapewa uwezo wa kutengeneza vitu vikamsaidia kuruka. Wameambiwa waangalie ndege jinsi alivyoumbwa, waone uwezo wa Allah kupitia mnyama huyo au mdudu huyo au ndege mwenyewe. Wa an ajzi alihatihim almaz'uma, wamwangalie ndege vizuri alivyoumbwa na Allah na jinsi anavyoendesha maisha yake, halafu wawaangalie hao miungu yao wanayodai kuwa ni miungu. Miungu yao wanayodai kuwa ni miungu, masanamu, haiwezi kutengeneza hata yule ndege. Ajizi alihatihim, inashindwa miungu yao almazuma, ile wanayodai eti ni miungu, an khalqi shay'in min dhalika, hawawezi kuumba chochote kitu kama kile. Hawawezi hata kuumba nzi mdogo, acha ndege. Faqala, Allah akasema, awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yaqbidn. Hapa hoja ya kuzingatia ni kwamba Mtume kaja kuwafahamisha watu waache ushirikina wa kuabudu masanamu. Sanamu haliwezi kuwa Mungu. Mungu wa kuabudiwa anayestahiki ibada ni yule ambaye kaumba. Sasa ndo Allah anawapa mifano ya alivyoumba. Nyie mnalinganiwa mumwabudu Mola mmoja aliyewaumba, munamkataa. Mnang'ang'ania kuenzi, kulinda itikadi ya miungu yenu mlorithi kwa wazee wenu ambayo haijaumba chochote. Tazameni alivyofanya Allah mnayeambiwa mumwabudie, halafu mfananishe na miungu yenu, inao uwezo wa kufanya alivyofanya Allah. Ndo maana akawaambia awalam yarau ila tairi fawqahum, hawa makafiri hawawatazami ndege wanavyorukaruka juu huko, wakacheza wakafurahia maisha. Safatin wa yakbidn, wanapaa angani wakikunjua mbawa zao na wakakunja, wako juu wanakunjua mbawa na wanakunja mbawa, wako juu wanatembea. Je, miungu yenu hii Lata, Uza, Manata, Hubal na wengine inaweza kuumba kitu kama kile? Ndo maana yake. Awalam yanzuru nadhara i'tibarin ila tuyuri fawqahum, hawa watu hawaangalii ndege juu yao, kuangalia uangaliaji wa mazingatio, wakauona uwezo wa Allah Mola muumba, na wakajua kwamba kweli anastahiki kuabudiwa peke yake. Wawaangalie ndege, basitatun ajnihatihinna, wanakunjua mbawa zao, fil jawi, wanapokuwa katika anga, inda tairaniha, wanaporuka, watahliqiha, na wakati mwingine wanafunga mbawa. Maana mwendo wa ndege ni kukunja na kukunjua mbawa, ndo anaenda. Na wakati mwingine ana pause, Akawa kazikunjua tu akatembea kule angani hivi. Wayakbidna, na wakati mwingine wanakunja mbawa zao, yani wayadhmumhunna wayadhmumnaha idha darabna biha, wakati mwingine wanazikunja mbawa zao zikaambatana na mwili. Idha darabna biha junubihinna, pale wanapozipiga kwenye mbavu zao. Anakunjua mbawa kuvuta hatua, alafu anakunja, anasogea mbele, anakunjua tena, anakunja, anazileta kwenye mbavu zake. Waktan baada waktin, anafanya hivyo frequently, mfululizo, kunja kunjua, kunja kunjua, akasafiri masafa marefu sana. Walamma kana alghalibu huwa fathu aljan walamma kana alghalibu huwa alfathu aljanahaini, kwa sababu kitendo kilichokuwa katika safari ya ndege aghlabu yake ni kuzikunjua mbawa zake mbili. Fakaannahu huwa thabitu, kama kwamba yeye yuko sehemu kathibiti, hatembei, kakunjua mbawa. Ubira anhu bil ismi, ndiyo ikazingatiwa jina akaitwa hivyo safatin. Kitendo kinachokuwa aghlabu anafanya ni kuzikunjua mbawa zake, kwa sababu akiwa haruki huwa hajakunjua mbawa, kaziambatisha na mwili wake. Kwa hiyo vile akiruka hukunjua mbawa, ndo akaitwa kwa jina hilo safatin, ni wenye kukunjua mbawa zao. Wakana alqabdu, na kule kukunja mbawa zake akaziambatisha na mwili. Mutajaddadan, huwa ni kitendo kinachorudiwa rudiwa, kinakaririwa kaririwa. Ubira anhu bilfi'li, ndio kikazingatiwa kwa kitendo. Anakunja mara nyingi, huwa kakunjua mbawa halafu anazikunja. Kwa hiyo hukunjua na kukunja, hukunjua na kukunja, ndo mwendo wake ndege anaotembea. Wayakbidna, anakunjua mbawa. Safatin imezingatiwa kwa ismu, jina, ndege ambaye kakunjua mbawa zake. Yakbidna ikazingatiwa kwa kitenzi kwamba kafanya kitendo cha kukunja mbawa zake. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili, fa in qila, ikiwa patasemwa, lima lam yaqul qabidatin, kama alivyosema safatin, kwa nini asiseme safatin wa qabidatin? Wanakunjua mbawa na wanakunja mbawa. Ala tariqatin safatin, ikaja kama lilivyozungumzwa lile la kwanza safati, na hii yakbidhna ingekuja qabidatin. Kwa nini isiambatishwe vina vikafanana? Faljawabu, jawabu itakuja anna basta aljanahaini, kukunjua mbawa mbili, huwa alaslu fi tairani, ndiyo sababu chanzo asili ya kuruka. Akitaka kuruka yupo chini hapa, lazima atazikunjua mbawa zake mbili. Kwa hiyo ndo akaitwa kwa jina mwenye kukunjua mbawa. Kama anna madda al-atrafi huwa al-aslu fi sabahati, kama ilivyo kukunjua mikono ndiyo chanzo au asili ya kuogelea. Mwenye kuogelea hukunjua mkono akapeleka mbele, akavuta kiganja chake hivi, ndo kama kafi, anapata nguvu ya kusogea mbele. Kwa hiyo na ndege ili asonge mbele ni kukunjua mbawa yake, alafu akaipeta, akavuta hewa iliyoko mbele akaipeleka nyuma, yeye akasogea mbele. Fadhakarahu bisighati lismi, ndiyo maana Allah akataja kukunjua mbawa kwa sigha ya jina, sighatul fa'il, safatin, kasema hivyo. Lidawamihi wa kathratihi, kwa sababu mara nyingi hudumu kufanya hivyo na hufanya mara nyingi kwa kukariri kariri au kurudia rudia. Wa amma qabdul janahaini, ama kuzikunja mbawa mbili, Akaziambatisha na mwili wake. Fa innama yafaluhu ta'ir qalilan, kitu hichi ndege hukifanya mara chache. Lilistiraha, anapotaka kupumzika, ndo hukunja mbawa zake akaziambatisha na mwili. Walistiana, na pia kukunja mbawa huwa anataka kuvuta pumzi au kuongeza nguvu, anajisaidia kuongeza nguvu kwa sababu kakariri mara nyingi kukunjua mbawa, basi huwa ana relax kwa kuzikunja. Falidhalika dhakarahu bilafdhi lfi'li, na ndo maana hapa Allah akataja jambo hilo kwa lafdhi ya kitendo. Liqillatihi, na mara hii zoezi hili hufanyika mara chache, kukunjua ndo mara nyingi na kukunja inakuwa mara chache. Kwa hiyo wanaambiwa makafiri wachukue hapo dalili ya uwezo, dalili ya kustahiki kwa Allah kuabudiwa peke yake kwenye aliyoyafanya. Kaumba na alivyoviumba vinaonekanwa machoni mwa watu. Waangalie ndege, wale ndege katika masanamu yao au miungu yao, kuna lolote linalo uwezo wa kuumba kitu kama kile? Mtizameni ndege akiwa angani. Kwa hiyo yule kaumbwa na Allah Rahmani, miungu yenu inaweza kufanya kitu kama kile? Ma yumsikuhunna illa Rahman. Ndege akiwa angani kakunjua mbawa, hakuna anayemzuia asije chini isipokuwa Rahmani ndo kamzuia. Anaenjoy kama mnavyomuona kipanga anavowinda, anavyotafuta chakula, anaruka futi 1000, futi 700 juu, macho yake yakawa yanaangaza chini. Akiona mahala kuna riziki anashuka kwa spidi ya ajabu, akachukue akalishe wanawe au akale mwenyewe. Kwa hiyo kule juu anapokuwepo kakunjua mbawa zake, anatembea taratibu. Aliyemzuia abakie kule juu ni Rahmani, mwingi wa rehema, ambaye ni Allah. Ma yumsikuhunna fil jawi, hakuna anayewazuia ndege wakabaki juu angani, ani sukuti, wasianguke chini, fi hali albasti walqabdi, hawaanguki chini wanapokuwa wamekunjua mbawa, na wala hawaanguki wanapozikunja mbawa zao, wana maintain level yao huko ya kutembea. Hakuna anayewazuia wakabaki juu illa alkhaliqur rahman, isipokuwa ni Allah muumbaji mwingi wa rehema, alladhi, Mola ambaye wasi'at rahmatuhu kulla ma fil akwani, rehema zake Allah zimevienea viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi amesema, wadhalika innaha, wadhalika inasema kwamba Allah ndiye anawazuia na hakuna mwingine anayewazuia, kwa sababu annaha ma thaqliha wa dhakhamati ajsamiha, pamoja na ndege kuwa mzito, ana uzito, na kitu chochote chenye mass au weight hakikai juu, kinakuja chini kwa sababu ya kanuni ya gravitational force. Sasa ndege mzito, ma kuna ndege wengine wakubwa kama wale eagles, anaweza akachukua hata kinda la mbuzi akapaa nalo juu, anaweza akamchukua kuku, bata au nyoka mkubwa akaenda naye juu. Sasa yeye mzito, lakini anabeba na mzigo na anapaa nao juu, na anatembea vizuri tu bila ya kuchoka. Hii ni kwa sababu pamoja na uzito wake au ukubwa wake wa mwili, lam yakun baqauha fi jawi lhawa, hakukuwa kubakia kwake angani illa biimsaki llahi wa hifdhihi, isipokuwa ni kwa kuzuiwa na Allah na hifadhi ya Allah ndio inaomweka kule. Kaandaliwa vile alivyoandaliwa, kapewa uwezo, kwa hiyo anayafanya anayoyafanya katika maisha yake ndege kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Rahmani ndo anayemweka juu, ndiye anayempaisha, ndiye anayemfanya atembee angani, na wewe ukashindwa kutembea angani.
Wa ilhamuha ila kaifiyati albasti walqabdi, na Allah pekee ndiye aliyempa ilhamu, kampa elimu, maarifa ya kutambua namna ya kukunja mbawa zake na kuzikunjua anapokuwa mwenyewe peke yake na anapokuwa na mzigo. Ana ujuzi mwenyewe wa kimaumbile kapewa, anajua kupambana na mazingira yake. Almutabiq lilmanfaat, yani Allah mwenyewe mwingi wa rehema amempa ilhamu ndege ila kaifiyati albasti walqabdi almutabiq, namna gani atakunjua na kukunja mbawa zake, lilmanfaati, kwa ajili ya kukidhi manfaa, min rahmati rahmani, kwenye rehema za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Allah kamuandaa kila kiumbe kama alivyosema, alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Allah kaumba viumbe na kila alichokiumba akakiseti sawa sawa, halafu akakikadiria mahitaji yake na akakiongoza katika kufikia hayo mahitaji, kila alichokiumba. Kwa hiyo mtazameni na ndege alivyoumbwa na namna anavyopambana na hali yake na mazingira yake. Je, miungu yenu inaweza ikafanya kitu kama kile? Innahu, hakika yake Allah, bikulli shay'in basir, kila kitu anakiona alichokiweka kwenye ulimwengu wake hapa. Anaona maisha ya kila ulimwengu wa viumbe fulani. Ulimwengu wa wanadamu unaendaje? Allah mwenyewe anajua. Ulimwengu wa majini unaendaje? Mwenyewe Allah anajua. Ulimwengu wa wanyama ukoje? Mwenyewe Allah anajua. Ulimwengu wa malaika, Allah mwenyewe ndo kila kitu kakiweka hapa na mwenyewe ndo anayesimamia. Innahu, hakika yake Allah, bikulli shay'in basir, kila kitu anaona. Ya'lamu kaifa yakhluqu, Allah anajua kila alichokiumba kakiumbaje. Wa kaifa yubdi'u alajaiba, na Allah anajua namna gani anavyoanzisha kwa mara ya kwanza viumbe ambavyo vinakuwa ni kwenye tabia ya maajabu maajabu. Bimuqtada ilmihi wa hikmatihi, Allah huumba alivyoviumba kwa jinsi ya elimu yake na hikma yake aliyonayo. Thumma wabakha ta'ala almushrikin, alafu Allah akawabeza washirikina fi ibadatihim, katika ibada zao wanazoabudu. Lima la yanfa'u wala yasma'u, wanaabudia vitu ambavyo havina manufaa yoyote vile wakiviabudia, wala havisikii maneno yao au maombi yao wanapoviomba. Anaabudia sanamu. Sanamu ni kazi ya mwanadamu, limenunuliwa kwa mchongaji, wakaliweka pahala, wakasema huyu Mungu wetu. Kwa hiyo Allah anawatoa maanani viumbe wake hawa aliowakirimu akili mpaka wakafikia kuwa katika hali kama hii. Kawabeza Allah subhanahu wa ta'ala washirikina fi ibadatihim lima la yanfa'u wala yasma, jinsi wanavyoabudia vitu visivyokuwa na manufaa wala havisikii. Faqala, Allah akasema, amman hadha alladhi huwa jundun lakum, au nyinyi binadamu washirikina, nani ambaye ni mlinzi kwenu? Amman hadha alladhi, au ni nani ambaye huwa jundun lakum, anakuwa ni mlinzi kwenu. Yansurukum min duni rahmani, anayekunusuruni na maafa mbalimbali ya mazingira ya maisha ukimwacha Allah mwingi wa rehema. Yani huja mabalaa mbalimbali yanayotoka juu na chini, halafu nyinyi mkasalimishwa na mabalaa hayo. Anayewasalimisha ni nani? Ni hii miungu yenu au Allah mwenyewe mwingi wa rehema? Maana yake aya hii, man hadha alladhi, ni nani ambaye yastatiu an yadfa ankum adhab Allahi, anaye uwezo wa kukuondoleeni adhabu ya Allah. Min al-ansari wal a'wan, katika wale ambao mnategemea nusura yao au msaada wao.
Yani Allah mnamkataa, hamumtambui, mnapambana kupinga ibada ya kuabudiwa Allah peke yake. Sasa Allah anawauliza, ikiwa Allah ataamua akushushieni adhabu zake, kuna yoyote anayeweza akawanusuru na adhabu hiyo? Au anaweza akawasaidia kupunguza au kuyaondoa madhara yake? Allah kashusha adhabu. Sasa katika miungu yenu hii kuna yoyote mwenye uwezo wa kuwanusuru na adhabu ya Allah? Au anaweza akaipeperusha akaikwepesha adhabu hiyo isiwafike? Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, man yansurukum minni. Ujumbe uliopo kwenye aya hiyo ni kama Allah anawauliza washirikina, man yansurukum minni, ni nani anayeweza kuwanusuru kutokana na maamuzi yangu? In aradtu adhabakum, nikikusudia kuwaadhibu, nani anaweza akazuia adhabu yangu isiwafike? Inil kafiruna illa fi ghurur, wanaongeleshwa kwa hoja, lakini makafiri tabia yao wako katika ghururi, wanadanganyika tu, hata zile hoja na dalili hawazizingatii. Malkafiruna, hawakuwa makafiri, fi itiqadihim, katika itikadi yao ya hiyo miungu yao wanayoamini ni miungu, hawakuwa makafiri hawa anna alihatahum, wanavyoitakidi kwamba miungu yao hii tanfau au tadhuru, inayo manufaa au ina madhara. Wenyewe wanaona miungu yao inao uwezo wa kudhuru na wanaona miungu yao inao uwezo wa kuwapatia manufaa. Lakini Allah anasema hawakuwa watu hawa katika itikadi zao hizo illa fi jahlin azimin, isipokuwa wako katika ujahili mkubwa, wajinga mno, wa dalalin mubinin, na wako katika upotevu wa wazi. Haithu dhannu al-awhama haqaiq, ujinga wao na upumbavu wao ni pale wanapodhani imagination zao, vile wanavyofikiria katika akili zao, wenyewe wanaona ndo kweli. Wanadhani zile fikra zao wanazodhani kichwani ndio uhakika wenyewe. Hapa ndipo wanapokuwa wapumbavu. Mbili, lilkufari, wanasemeshwa makafiri washirikina, ala wajhi tawbihi wa tahdidi, wanasemezwa kwa njia ya kutolewa maanani kwamba hawana akili, na upande mwingine ni makamio kwamba wanatishiwa adhabu. Ufedhuli wenu huu utawagharimu, mnatafuta makusudi muadhibiwe. Na pia kwa njia nyingine, wa iqamati alhujjati alaihim, Allah amesema maneno haya kwenye aya hizi mbili, anajenga hoja za kwamba yeye ndo anayestahiki kuabudiwa na masanamu hayana haki ya kuabudiwa kwa sababu hayana uwezo wowote. Yule mwenye uwezo anayewahudumia wanamkataa, wanang'ang'ania kuabudia vitu visivyo na madhara wala manufaa. Balaju fi utuwin wa nufur, lakini pamoja na hoja na dalili kama hizi wanazoambiwa, ndo kwanza wanang'ang'ania, wamezama fi utuwin, katika jeuri, wa nufur, na ubishi. Kile wanachotakiwa wafanye wanakikataa na wanang'ang'ania kitu kisicho na manufaa yoyote. Bal tamadu, lakini wameshikilia tu, wameng'ang'ania tu, fi tughyani, kwenye tabia yao ya upotovu. Wa asarru, na wanadumu, wamejikita, ala alisyani, kwenye tabia ya kumwasi Allah mwingi wa rehema. Wanafaru anil haqi wal iman, huku upande wa haki na upande wa imani wanakoitwa wanakukimbia, hawataki kuelekea huko. Pamoja na hoja zote hizi, wao hawafahamu hizi hoja, wanang'ang'ania kile ambacho kwa wao hakina tija. Thumma daraba taala mathalan lilkufari walmu'min, thumma daraba Allahu taala mathalan lilkafiri walmu'min. Kisha aya inayofuata Allah amepiga mfano wa mtu kafiri na mtu mu'min. Kafiri kafananishwaje Na mu'min kafananishwaje? Faqala, Allah akasema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, mtu ambaye anatembea kagubika uso wake chini, anatembea njiani lakini uso wake kagubika chini, haangalii mbele, haoni mbele, haoni kulia, haoni kushoto, yeye anatizama chini kwenye nyayo zake. Ahda, huyu mtu ataongokewa na safari yake, si atapigwa na gari njiani. Amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au aliyeongokewa ni yule anayetembea sawa sawa kwenye njia iliyonyooka, macho yake yako mbele, kitachotoka kulia anaona, kitachotoka kushoto anaona, na mbele anaona. Huyu anaenda akasunukia chini na anaenda anaangalia mbele. Yupi atakayeongokewa na safari yake? Yupi atatembea vizuri? Kwa hiyo mtu anayetembea uso anaangalia nyayo zake, huyu ndo kafiri. Hajitumi kuangalia usalama wake mbele, kulia, kushoto, anaona hapa chini tu. Hawezi kufanikiwa kufika safari yake. Kama mbele kuna shimo, mpaka atatumbukia shimoni. Kuna jambo la madhara mpaka litamfika, kwa sababu anaangalia chini, hajitumi. Lakini mwenye mwerevu yule ambaye anaangalia mbele, anaweza akaona cha kulia, cha kushoto, huyu ndo anaenda vizuri kwenye njia iliyonyoka. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, yule anaenda kasunukiza uso wake chini, ahda, huyu ndo kaongoka. Amma yamshi sawia, au yule anayetembea sawasawa, ala sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Yani maana yake, hal man yamshi munkisan ra'sahu, hivi mtu anayetembea kafudikiza kichwa chake chini, uso unaangalia chini, anatembea njiani lakini uso unaangalia chini. La yara tariqahu, haioni njia yake huko anakokwenda. Fahuwa yakhbatu khabta ashwa, yeye anajiendea tu akaporomoka ndipo na sipo, pana miba na pako salama, hajui. Mithla al-ama, kama mtu kipofu asiye na macho. Hasa mtu kama huyu kweli ndo anaongoka? Alladhi yataatharu kulla saatin, anajikwaa kila mara kwa sababu ya kutokutazama mbele, anajikwaa kwaa kila mara. Fayakhuru liwajhihi, mara anaanguka chini kifudifudi. Anatembea njiani lakini hatazami mbele, macho yake yanatazama kwenye nyayo zake. Kwa hiyo mara hujikwaa na akaanguka chini kifudifudi. Hal hadha ahda, mtu kama huyu ndo anakuwa kaongoka? Huyu ndo anaenda sawa? Haendi sawa. Amma yamshi, au yule anayetembea muntasibul qama, kasimama sawasawa, uso anaangalia mbele. Yara tariqahu, njia yake yote anakokwenda anaiona. Wala yataatharu, wala hajikwai njiani. Maana penye kishimo anapaona, kwenye kisiki anaona, pakukwepa anakwepa, anatembea vizuri na anaangalia mbele. Fi khutuwatihi, katika kupiga kwake hatua. Liannahu, kwa sababu huyu anayetembea sawasawa, yasiru ala tariqin bayinin wadihin, anatembea kwenye njia anayoielewa, iko wazi, anaona. Sasa anayetembea haangalii mbele na anayetembea anaangalia mbele. Watu hawa sawasawa wameongoka wote? Hawako sawasawa. Mmoja atapatwa na maafa na mmoja ndo atafanikiwa kutembea vizuri afike anakokwenda. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, hadha mathalun darabahu Allahu lilmu'min walkafir. Aya hii ni mfano Allah amewafananisha mu'min na kafir. Mu'min Anatumia vizuri akili yake na hawasi alizopewa, anatumia vizuri macho, anatumia vizuri masikio, anatumia vizuri moyo wake na ubongo wake. Lakini kafiri hivyo vitu vyote kapewa, hana manufaa navyo, hata macho hatumii. Ndio hivyo unaambiwa anatembea kifudifudi, uso kautazamisha chini. Walkafiru kalama, na ni dasturi hii, ni kawaida. Mtu kafiri ni kama kipofu, haoni japo macho anayo, hasikii japo unamuona anayo masikio. Na ndivyo aya nyingi za Qur'ani zinavyomzungumza kafiri. Lahum qulubun la yaqiluna biha walahum ayunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, wana nyoyo vifuani lakini hazizingatii kheri yoyote, kama wenda wazimu. Wana macho lakini hayaoni kheri yoyote, kama vipofu vile. Wanayo masikio lakini hayasikilizii haki, kama viziwi vile. Ni mtu kaumbika sawa sawa, lakini kapewa nyenzo hazitumii. Kwa hiyo anakuwa kama kipofu, kama kipofu, kama kiziwi. Almashi ala ghairi huda wa basira, anakuwa ni kama kipofu ambaye anatembea hajui anakoenda wala hajui mazingira ya njia anayopita. La yahtadi ila tariqi, hawezi kuongokewa na njia yake. Fayataasafu wala yazalu yunakibu ala wajhihi, atakuwa anayumba na hatoacha kuanguka kifudifudi, mara kajikwaa kaanguka chini. Walmumin, lakini mtu mumin, karrajuli sawiyi assahihi albasar, anakuwa ni kama mtu aliye sawasawa maumbile yake na macho yake yanaona, anatembea vizuri, macho yanaona, masikio yanasikia, moyo unazingatia, yuko sahihi, hana ulemavu wowote. Almashi ala tariqi almustaqim, mumin anatembea juu ya njia iliyonyooka. Fahuwa aminun, kwa hiyo huyu yeye yuko salama, atatembea kwa amani tu, kinyume na kafiri anaingia kwenye misukosuko mara kwa mara. Mumin anatembea kwa amani kwa sababu nyenzo za uhai wake zinafanya kazi, ana macho, ana masikio, moyo unafanya kazi. Fahuwa aminun, huyu anakuwa yuko kwenye amani. Min alkhubti walithari, hawezi kuanguka wala hajikwai. Atajikwaaje na vitu vya kujikwaa anaviona na uwezo wa kuvikwepa anao. Kwa hiyo mumin kafananishwa na mtu anayetembea sawasawa na hawas zinafanya kazi, na kafir kafananishwa na mtu ambaye hatembei sawasawa kwa sababu hawasi alizopewa hazimnufaishi, hazifanyi kazi kwake. Hadha mathaluhuma fi dunya, huu ndo mfano aliyoupiga Allah kwa kafiri na Muislamu hapa duniani. Muislamu huwa ana hikma na maarifa, anatumia nyenzo zake, hawasi zake vizuri. Kafiri anazo hizo hawasi lakini hazitumii vizuri. Huu ni mfano ambao Allah amewapigia waja wake hapa duniani. Kafiri yuko hivi na muumini yuko hivi. Wakadhalika yakunu haluhuma fil akhirah, na hali yao tofauti yao itakuwa hivyo hivyo huko akhira pia. Muumini anaenda zake akhira mwerevu, kila kitu anajua, kila atakalolikuta analifahamu. Lakini kafir kila atakapokuta jambo atakuwa kashangaa tu, anaemewa, kwa sababu toka hapa alikuwa kipofu, haoni. Almuminu, mtu mumin, yuhsharu yamshi sawiyan, akitoka kaburini tu siku ya kufufuliwa anafufuliwa na atatembea sawa sawa. Vikwazo vyote vile vitakavyokuwa vinawakabili watu, yeye muumini anaviona kwa sababu ana taarifa navyo na alichukua tahadhari. Kwa hiyo muumini akitoka tu kaburini, yamshi sawia, Atakuwa anatembea vizuri sawa sawa, ala sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyoka. Walkafiru, lakini kafiri hata huko siku ya Kiyama, yuhsharu yamshi ala wajhihi, atafufuliwa akiwa anatembea hivi, uso wake uko chini. Ila darakati aljahim, anaelekezwa kwenye daraka za moto wa jahim. Daraka ni kinyume ya neno daraja. Darajati zinakuwa ni kwa watu wa kheri, maana darajati ni kupanda juu, daraja ni kupanda juu, na darakati ni kushuka chini. Kama ni ngazi, wewe unatoka chini kwenda juu, yeye anatoka juu kuporomoka chini. Qala Qatadatun, amesema Qatada, alkafiru, mtu kafiri, akabu ala maasi, akaba ala almaasi. Alkafiru akaba ala maasi llahi, mtu kafiri hapa duniani alikuwa anayavagaa maasi, matendo ya kumwasi Allah. Fahasharahu Allahu yauma alqiyamati ala wajhihi, alama yake siku ya kufufuliwa Allah atamfufua akiwa anatembea uso wake unaangalia chini, kama kuna watu huku mbele anawaonea haya. Hiyo ndo alama yake. Yurafu almujrimuna bisimahum, siku ya Kiyama wenye makosa wote watakuwa wana alama ya utambulisho. Kila mtu ana alama inayomtambulisha huyu ni mwenye maasi fulani. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, wanachukuliwa na malaika kwa kutumia utosi wake mtu na nyayo zake mbili. Kwa hiyo anafufuliwa hivyo, anatembea vibaya duniani, katembea kaishi vibaya, na akhira atafufuliwa anatembea vibaya. Walmumin, lakini mumin kana ala dini alwadih, alikuwa yuko kwenye utaratibu sahihi, mwenendo wake wa maisha uko sawa, dini ya waziwazi ya sawa kafuata. Fahasharahu Allahu ala tariqi sawiyi yauma alqiyama, kwa hiyo siku ya Kiyama Allah atamfufua mumin na atatembea kwenye njia ya sawasawa, atasimama vizuri na atatembea sawasawa. Waqala Ibn Abbas, habrul umma Ibn Abbas naye amesema, huwa mathalun, aya hii ni mfano, liman salaka tariqa dalala, Allah amewapigia watu mfano, yule anayefuata njia ya upotovu ndio yule anayeangalia chini. Waliman salaka tariqa alhuda, na yule mwingine anayefuata njia ya uongofu ndo anayetembea sawasawa akaangalia mbele. Thumma dhakarahum taala, kesha Allah akawakumbusha viumbe wake, bini'amihi aljalila, neema zake tukufu, liarifu qabha ma hum alayhi min alkufri walishraki. Amewafahamisha hawa washirikina neema zake tukufu alizowaneemesha, liarifu, ili wapate kujua, qabha ma hum alaihi, ubaya wa ile mila walionayo, ubaya wa kile wanachoking'ang'ania, min alkufri, katika ukafiri, walishraki, na tabia ya kumshirikisha Allah. Ila kwa mujibu wa muda wetu, aya hiyo tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa itakayofuata kesho.